Wadau wa soka Zanzibar wamesema soka la Zanzibar limeshuka tofauti na miaka ya nyuma, na jambo ambalo linasababisha timu ya taifa kushindwa kufanya vizuri katika mashindano ya taifa. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Wakati Wazanzibari wakiendelea kutafakari hatma ya maendeleo ya soka la Zanzibar, baadhi ya wadau wa soka la Zanzibar waliohojiwa na mwandishi wa TBC mjini Unguja wamesema tatizo kubwa linalochangia mpira wa soka kushuka siku hadi siku ni kutozingatia maadili ya mchezo huo kitaalamu, jambo ambalo limekuwa likirudisha nyuma maendeleo ya soka.
Kipindi hicho kilikuwa kuna wadhamini ambao walijitolea kutudhamini sisi na walikuwa wakishindana wenyewe kwa kutudhamini. Ndio maana unakuta wachezaji tulikuwa na ari ya kucheza pamoja na kilikuwa na kipato kipo kidogo.
Mpira wa hapa kwetu umeanguka kutokana na washughulikiaji halisi wa mpira. Ni watu ambao kwa tayari hule mpira kuujua hawaujui, hawajacheza mpira.
Mpira sasa na vijana wanacheza kwa sababu wafuate maelekezo ya makocha wao,
huku wakitolea mfano suala la kiufundi na nidhamu ya mchezo. Ali Bushiri Mahmudi ni kocha wa timu ya KMKM Zanzibar.
Wakati wetu sisi tulipokuwa tukicheza mpira, naweza kusema kwamba tulikuwa tukicheza mpira kwa mioyo, kwa maana kwamba unapenda ule mpira wenyewe na unapenda klabu unayochezea, kwa hiyo unakuwa committed kwa kiasi fulani.
Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.